Shuka chini aende asikie sauti ya Baba.
Nye hasi. Aule sauti ya Amen.
Praise the name of the living God. Natangaza mchana wa leo na jioni ya leo ya kwamba hata kama umeshindwa, hata kama umeinukiwa, hata kama umepigwa, kuna nafasi ya pili ambaye utakumbukwa naye.
Enda jioni ya leo kama hata kama hata kama ile nafasi ambayo
Kuna neema ya mara ya pili.
ile neema
Wakati utasikia Mungu, kuna kuinuliwa tena.
kama ule Nyasaye kuinuliwa.
Joshua walikuwa amepigwa, Joshua alikuwa ametandikwa, Joshua alikuwa amegongwa, lakini Joshua akasema ninataka nisikie Mungu.
Yoshua bali Yoshua bali Yoshua bali batuiwe, lakini Yoshua nabola
Tulipigwa kwa sababu hatukusikia Mungu.
wakubwa ngobera swahula
Tuliangamizwa kwa sababu tulitenda dhambi, kwa sababu hatukuwa na wakati na Mungu.
wakamiswa kwani nafasi.
Nataka unisalimie jirani yako, mwambie wakati utasikia Mungu. Hiyo mashine hainipei raha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Inaninyima kuhubiri vizuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Atukuzwe Mwokozi.
Amen.
Nataka ujione mahali uko.
Kenya olole abundu oli.
Ondoa hiyo sharpness. Basi, hapo ni sawa.
Amen.
Thank you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka ujione kwa mavumbi.
Kenya welole nolia.
Yaani umesukumwa utokee mahali kama hapa.
Ani osukumiwe. Eh.
Haleluya.
Amen.
Adume ya, si utokee hapa. Haleluya.
Amen.
Mahali umepitishwa.
Abuno abirie.
Umepitishwa machozi.
Obirie kulakaya.
Umepitishwa uchungu.
Obirie obuchungu.
Umepitia kulala njaa.
Obirie okukona.
Oh, haleluya.
Eh.
Wakati nilikuwa naanza madhabahu Naivasha,
Olwenda nitaka madhabahu Naivasha.
nililala kwa mitaro,
Ndakola mutaro.
kwa kibanda, na si mara moja, miezi kama tatu.
Musibanda. Nasindikira miezi kama tatu.
Maana nililala church, wale washirika nilikuwa nao
Robe ndakola mkanisa. Abasirika banali nabo.
ni kama wakapata fununu fununu na lalanga church.
Nibanyola ufununu ngona mkanisa.
Wakaanza ikifika saa 3 wanakuja.
Nibona saa tatu nibecha.
Wananikuta ndio naambia Baba unikumbuke.
Banyola sehe nasaka.
Baba sina makao.
Mbona Nyasaye bulamenya.
Mimi nalalanga tu hapa.
Ngona sanu.
Sina makao.
Kula makao.
Sina kwangu.
Kulo wanje.
Nipatie kwangu.
Reto wanje.
Kumbe wanakuja wanasikiza.
Kumbe mechahula.
Baba Bola labda alikuwa anaambiwa na bibi yake.
Aundi abora.
Kama hujadare geikalo. Nilikuwa nalala kanisani.
Ndakola mkanisa.
Na uzuri ya hii kanisa inakuwa tangu zamani ilikuwa na vitambaa.
Likanisa lyo lyalileta.
So briefcase yangu ilikuwa inabeba shati yangu moja na suruali moja.
Ne briefcase ya tena alika nende omundara asina ne byaro ta.
Sikuwa na kiatu ya kuchange. Kiatu achana naye.
Ebyaro achena.
Ilikuwa imekatika hapo, imeshonwa na waya.
Byali byakhalika byana barokwa.
So pale nyuma kwa kati ninawekangwa hapo.
Nyuma yakharecha.
Hapo ninaogelea malewa.
Nesaba malewa nifua bweneo ni mbakala bweneo ni.
Nafua hapo. Najianika hapo vile niko. So sitaki kujua nilikuwa aje. Haleluya.
Amen.
Alafu wakati sitakauka na mimi nimekauka.
Nichoma na senaho.
Hai, haleluya.
Amen.
Jioni navalia ingine juu ya ingine.
Joni nifale Robert Olinge kuma
Kwa sababu hakuna blanketi. Navaa kanzu yangu ya white na naivera juu.
farasina
Alafu ninajilaza hapo kwa madhabahu.
ningona kumada
Na pia Baba nataka makao.
nimbona Nyasaye
Huyu Mungu wangu ni mtamu.
Nyasaye waje.
Hapo Naivasha niko na ploti moja, mbili, tatu.
Amen.
Ah, wewe. Haleluya. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna chance ya pili.
Nini nafasi yako bili
Wakati utakubali kusikia Mungu.
lwana ukile kula sauti ya Nyasaye
Kuanguka inakujanga kwa kusikia watu.
okukwakula kuichara boulia
Shida yetu ni kwamba message yangu ni kusikia Mungu.
esida efweni emeseji efweni okula Yoshua naula Nyasaye
Joshua akasikia Mungu, akaambiwa rudi pale pale
nabola kanuarara
pale walikuongea.
arabakutira
Lakini wewe hata ukigongewa Jehova Power uondoke.
iwe kata nokulacho wabao uko sinja awena
Huko siendi. Wapi? Si mlisikia dada mmoja hapa amesema sijui Migori wanasema ati kanisa ni ya ngoma. Mareko.
Midori baboye
Kama umewahi shiriki hapo wanaonewa ngoma.
ni Midori.
Hata wao ni washetani.
Midori wamesema
Mahali walituonea tukiabudia shetani waliabudia.
ama
Praise the name of the
Shetani ni wina.
Upate kagari ni shetani.
Shetani ni Unoile ida ni shetani.
Utoe tumbo ni shetani.
Nokula nofwara.
Uvae suti ni shetani. Uvae kiatu nzuri ni shetani. Kwani shetani? Juzi Mungu aliniambia hivi.
Ile wakati Anania na Safira waliuza kichaka, walifisha mali. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Na wakafisha nje ya Itura.
Amen.
Nje ya Mungu. Wakaleta hiyo ingine kanisani wakadanganya. Mungu akaniambia hiyo mali iko nje ya mji.
Bali Nyasaye nabora emali elisiwa mji.
Labda sio kasanduku kamewekwa,
Sali akasanduku khabeywe ta.
lakini kiroho kuna kasanduku kamebeba mali
Lakini kiroho kulinende khasanduku abundu.
nje ya mji.
Esioba town.
Hii ni mji moja imeunganisha Naivasha, lakini kuna mji hapa nje.
Ine town ndala yakinga Naivasha, lakini kulinende khandi kulinende khajiji.
Kuna mji hapa nje. Kuna mji ng'ambo.
Kuli khanende khajiji.
Walipeleka wakaficha nje ya mji.
Bacha khubise mukhajiji.
Alafu wakakufa.
Mani bafwa.
Wewe niulizange tunatafuta nini Migori?
Yore bango
Migori iko ndani ya mji.
Midori ni mu town.
Nje ya Itora. Iko nje, haiko Gilgil, iko nje ya mji.
Iko Midori.
Ama Migori inakuwa hapa mji ndani.
Huko ndio Anania na Safira walifisha mali.
Temerewe tiga. Huko ndio walifisha hiyo mali.
Migori ni aba bise mali.
Na Bwana akaniambia spiritually chenye waliweka kando tutaichukua.
Ene Nyasaye nambola musi. Sema bisa bwene na bukule.
Na ndio maana nimesema kesha mwezi mzima Migori.
Kesha.
Mpaka tuchukue hiyo mali ya Anania na nani?
Sema bise bwene.
Tutatembea hapa miguu akijenga magorofa na mali ya Anania na Safira walikufa wakaficha.
Hapana.
Hai, haitawezekana.
Haiwezekani.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wakati utasikia Mungu wa mbinguni, kuna kupiganiwa.
Bwana ule Nyasaye kulinenda kulwana.
Haleluya.
Amen.
Nataka Mungu abariki mtumishi wa Bwana Pastor Ekai
Nyasaye akonye mtumishi wa Nyasaye.
kwa sababu amekuja kwa ujumbe wa Mungu.
Nikile mujumbe wa Nyasaye.
Leo ni Sunday ya tatu nikihubiri habari ya kusikia Mungu.
Lano kuno lwakataru kusaya.
Na ningetamani tukimbia haraka iwezekanavyo tuingie katika kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter number 3 and verse 10.
Nakenya haraka. Genesis.
Mwanzo 3 na mstari wa 10.
Genesis 3.
Masaa wacha mwenye uko kwa masaa tafadhali tunakuruhusu.
Genesis.
Leo ni siku ya ibada ya Mungu na masaa ni ya Mungu.
Olia haraka. Masaka nakanya Nyasaye.
Praise the name of the living God. Si jana ulishinda kwa kazi yako, si juzi ulishinda kwa kazi yako.
Amen. Mkoroba the whole week.
Sasa hii madakika kidogo tu ya kuambia Baba asante,
Litukuno lya Nyasaye.
hii tu ndio unashindwa kweli.
Lino lyora mwakweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanzo 3 mstari wa 10.
Genesis 3.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wake ni wa 10.
Yes.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Biblia inasema kwamba akasema, nalisikia sauti yako bustanini.
Biblia inasema ya kwamba akasema, soma hapo mstari wa 8, soma 8.
Mstari wa 8 inasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu
Kisha wakasikia sauti ya Bwana huku
Nibawulira sauti ya Nyasaye mweneyo.
akitembea bustanini.
alikuwa anatembea kwa ile kichaka.
Olwana achenda musichaka.
Mungu alikuwa anatembea kwa kichaka la Edeni, lakini kwa sababu Adamu alitenda dhambi pamoja na mkewe Hawa, na mahali walijifisha, wakati walisikia sauti ya miguu ya Bwana wakajifisha.
Nyasaye achenda musichaka ya Edeni. Lakini wabala Adamu yakhola nende mukhasi we Hawa nende abundu abebisa bakawulira sauti ya Nyasaye mwikulu nibebisa.
Katika kitabu cha Zaburi Biblia inasema wenye haki wakiongezeka waovu wanakimbia,
Zaburi ebolanga omwene akinamekwa abali wenye dhambi
na waovu wakiongezeka wenye haki wanajifisha.
abaovu nibametwa abali nende haki
Nimekataa kujifisha, hata kama wote wataharibika.
nisuye kata beki
Sitajifisha mimi katika jina la Yesu Kristo.
asile bisakae la Yesu Kristo.
Nilisikia sauti yako na ndio maana tumejifisha.
Naula sauti hiyo yosikile.
Soma mstari wa 9.
Soma mstari wa 9.
Bwana Mungu akamwita Adamu
Bwana Mungu akamuita Adamu na
akamwambia,
Nikaogopa mapua kwa sababu niko uchi.
mimi ni uchi.
Hebu angalia mwenzako macho kwa macho.
Engo wasio mtimoni.
Mwangalie mkimoni.
Engo wasio mtimoni.
We molika kwenye.
Mwenge mtimoni.
Hey, bala mchimoni.
Macho.
Kwa Uganda tunasema aje macho inaitwa aje kwa Uganda? Kwa angalia mtu macho ki Uganda.
Mulabe maso.
Mulabi maso. Mulabi?
Maso.
Hey, wewe mulabi?
Maso.
Muangalie macho. Mulabi?
Macho.
Ukambani?
Semedo.
Musise macho. Kiturukana? Hey, Kikisii.
Murigeria maiso.
Murigeria maiso. Haleluya. Yesu ni Bwana.
Amen.
Ni gani hiyo? Yebo. Arwa kwa wapi? Oh, twende hapa Kikirinyaga.
Mtimoni.
Kimeru.
Musoe metho.
Musoe metho. Hey! Kijaliwo. Hey, wewe. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Muchimoni.
Mtimoni.
Mchimoni. Muchope medo. Muchope medo. Hey, wewe. Huku tumebarikiwa. Muchope
Medo.
Morire medo. Morire medo. Morire medo. Mwangalie macho.
Semedo.
Tise medo.
Semedo.
Musise medo. Muri medo.
Musise maido.
Musise maido. Hey, ndio murango nyek. Hey, wa murango nyek. Hallelujah.
Amen.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nikasikia sauti yako kwa sababu nilikuwa uchi na ndio nikajifisha.
Naula sauti ye. Roho ndalisiye.
Kuna watu ambao kwa sababu ya dhambi zao wakati walisikia Mungu wakakimbia kanisa.
Ndebisa. Ulinenda bantu. Chimbi chakwe. Olwa bawulira Nyasaye. Niberukha mukanisa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Niambie mtu alikimbia kanisa.
Embola omundu yerukha mukanisa.
Ni Mungu alisikia.
Ni Nyasaye wa abandu bali sibarura likanisa nesauti yabawulira.
Watu wengine hawamangi kanisa, ni sauti walisikia, alafu wakajiona matire nguo, hawana nguo, yani wako uchi kwa sababu ya uovu wao.
Alafu nibalola bauma bauma balesiengene olwa chimbi chabo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Yani unaona bishop anakuja alafu unamwepa unakula nyasi kwa sababu uko uchi.
Olole bishop yecha. Ekhobelolisi.
Haleluya!
Amen.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Kitabu cha Isaia 6:8 ni wakati wa kubadilika na kugeuka.
Isaiah.
Ungetaka kumuona Mungu, ungetaka kumuona Mungu na ungetaka kuinuliwa na Mungu, lazima ujitakaze.
Isaiah. Wenya khola Nyasaye. Wenya khwinulwa nende Nyasaye. Lazima wetaka.
Wale wanasikiaga Mungu ni wale wametubu, ni wale wameomba, ni wale wamejitakaza.
Abawulira Nyasaye. Abasayanga.
Si Mungu anawatafuta watu ambao wamejitakaza, watu ambao wamejitoa, watu ambao wametubu, watu ambao wameomba.
Abekanilanga. Nyasaye abekanilanga. Abandu beyinanga. Abandu bekonya. Abandu besayanga.
Hawa watu wanaweza muona Bwana, hawa watu wanaweza ponywa, hawa watu wanaweza takaswa.
Abandu banyala khulola. Abandu banyala omundu
Yule mtu ambaye anahitaji kusikia Mungu lazima ajitoe.
owenya khula Nyasaye lazima
Priscilla,
Robert.
hey! Mtu ambaye atasikia Mungu ni yule ako tayari kusikia.
Omundu chakhula abali tayari
Jumapili tukasema ya kwamba Samueli alizoea sauti ya mtu, na wakati malaika alimuita, wakati Mungu alimuita Samueli,
Jumapili khubola Samueli yanale sauti yomundu olwa malaika yamulanga, olwa Nyasaye alanga Samueli, Samueli yanale sauti ya Eli.
Samueli alizoea sauti ya Eli. Yeye akafikiria Eli.
Namanya ni Eli.
Bwana akamuita Samueli.
Nyasaye namulanga Samueli.
Yeye akafikiria Eli umeniita.
Nalekha Eli unange.
Eli hapo kwa mpango.
Eli siyali nende omupango ta.
Haleluya. Walikuwa wamezoeana.
Bali banara iwonara
Wewe umezoea watu. Kwa Wakati mwingine Mungu anataka kuongea na wewe.
Saindi Nyasaye nakhuloma yano
Hapa kuna watu wanaongeleshwa na Mungu, lakini kwa sababu ya kuzoea Bishop Robert wanasikianga ni Robert anaomba.
lakini khulwokhubera bana Robert Nasaya
Unajua hapa watu wengi wakati huwa anawaombea wanasikianga ni mimi ninaomba.
abandu benji ano basaya bamanyani
Wakati kuna hatari iko karibu na wao, kwa sababu walinizoea, hawawezi sikia roho, wanasikia ni Robert ako mahali.
khulobalola hatari khulwokhubera khwamulala sikhunyala khulala ta khula bishop
Hata wengine wanaonanga bishop.
khulola
Na ngojea waone wangapi wanaonanga hivyo.
khulabenje inua mkono
Ndio ule mmoja uko kwa kona, si unamuona?
huyo
Aha. Mwingine hata kuna wengine wakienda kuingia kwa dhambi wanaona bishop amepita kwanza na ile kanzu ya red. Haleluya!
Amen.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Basi leo nimekuja nitangaze ya kwamba lazima tutoke kwa watu, lazima tutoke kwa kusikia watu.
Tunakutanga lazima khurule mbandu, lazima khurule khula bandu, abantu babola
Hata watu wanasema nini, tuanze kusikia Mungu anasema nini.
ake khula Nyasaye abola.
Praise the name of the living God.
Amen.
Mitume walishinda kwa sababu ya kusikia Mungu,
Mitume bayomba khulwokhula Nyasaye efa khula khuyomba khulwokhula Nyasaye.
nasi tutashinda kwa sababu ya kusikia Mungu. Abrahamu anasikia Mungu.
Abrahamu aula Nyasaye.
Bwana anamwambia Abrahamu, enda ukamchinje mwanao, na akabeba mtoto akapeleka mlimani.
Nyasaye ambola Abrahamu chote nakinga mwana naye bandu
Hao watu walipenda Mungu, hao watu walisikia Mungu na walipelekana na Mungu.
abaula Nyasaye nebailana
Wao umepelekana na Mungu mpaka wapi?
yo ila nende Nyasaye kaye.
Can you imagine mtu ambaye ameokoka na amezunguka hapa zaka, ndio alikuwa na zaka hapa, alafu anasema nimefika mwisho.
Yaani imagine omundu yao amesaka niyo asaka alafu abole ndakhola.
Hapo akienda kuomba na hey, rebo salama ganda lima, wewe shindwa hiyo.
Amen. Pepo chafu
Kwani roho ya kutabiri na kugusa moyo inaipelekana wapi?
kwani roho ya kutabira nendo Nyasaye leka ula
Mpaka tusikie Mungu. Hata kama ni kugumu nitasikia Mungu.
kata kama ni
Hata kama ninalala njaa nitasikia Mungu.
ala ndakona Nyasaye
Wakati Abrahamu ameinua kisu anataka kuchinja mwanawe, kwa sababu Mungu amesema.
Abrahamu akinga mbako yakuchinja mwana lobera Nyasaye nateremsha mbako Nyasaye nala
Wakati anateremsha kisu, Bwana akaitana, maana masikio yake yalikuwa tayari, yeye alikuwa alert kusikia Mungu wa mbinguni.
maru kake Samuel yawula Nyasaye mwikulu.
Abrahamu, usichinje mwanao.
Abraham orero mwana wotawe omwana okusinjila yao
Kisu ikasimamia hapo. Wewe hata wakati Mungu alikuonya usizini, wakati Mungu alikuonya usiingie kwa dhambi, wakati Mungu alikuonya usitukane mtu, wakati Mungu alikuongelesha usidharau mtu, dada hata ulimwangalia na ukampita na madharau, alafu ukavalia ile viatu kina dada wanavaliaga
iwe Nyasaye leka yako Nyasaye nakhuonyole Nyasaye nakhuonyole Nyasaye lwakhulomela ole udharau udharau hiyo ngongo
ndio akuone huko.
ngongo iwe
Wewe uende mbinguni na usikiage sauti ya Mungu.
ando ule Nyasaye
Wale wanasikia sauti ya Mungu.
abaule sauti ya Nyasaye yacha kosa aula roba nasinjila
Alikuwa anaenda kukosea, akasikia Robert, akasimamia hapo. Kwani dhamira ya Mungu iko wapi?
kwani masa Nyasaye kaliena
Dhamira ya roho ilienda wapi?
maparo ka Nyasaye kaliena ngomundu
Angalia mtu tena, mwambie wale wanasikia Mungu huanga wanaweza kuponywa.
abandu baula Nyasaye abanyala kuona abaula Nyasaye banyola Nyasaye baula Nyasaye batabula
Wale wanasikia Mungu wanafuata njia ya Mungu. Wale wanasikia Mungu hata kama maisha ni ngumu, wanarimazeria wanarimayanda rebo za baganda rima.
rima ya
Hey!
anda
Haleluya! Wale wanasikia Mungu hawajui hukumu ni nini.
abaula Nyasaye azibamanye Joshua ula
Joshua alisikia Mungu. Katika kitabu cha Joshua 6 Biblia inasema ya kwamba akaambiwa, wewe enda mji wa Yeriko na ukuta ule ukuta pale, na wakati ukuta ukuta, wewe zunguka mji, wewe zunguka mji tu, fanya ujinga tu, zunguka mji, zunguka mara 7.
esitabu sa Joshua esitabu sibolanga iwe cha musibala Yeriko na okokoko na owakutoka okoke zunguka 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 amna zunguka Yeriko saba
Haleluya! Lakini siku ya 7, haleluya, ashiria neema ya kusikia Mungu.
achilia ule Nyasaye
Kama tutasikia Mungu, ule ukuta umejengwa mbele yako, Bwana atakusaidia kuuzunguka, atakusaidia kuuzunguka kama unasikiaga Mungu.
urudisisi Nyasaye chakukhonya kusunguka akukhonya kusunguka kama noula Nyasaye
Leo kuna ukuta zinaanguka kwa watu ambao watasikia Mungu.
unene ukuta
Kuna ukuta ya umasikini inaanguka, kuna ukuta ya magonjwa inaanguka, kuna ukuta ya kuinukiwa inaanguka,
ukuta kutanguka Ate bole kwa madeni.
Ukuta wa madeni ninatabiri inaanguka.
Madeni
Ukuta wa njaa inaanguka. Ukuta wa kukopa kopa inaanguka. Ukuta wa aibu inaanguka. Ukuta wa machozi inaanguka. Weka baganda rimazaya handifo raikaketeria keria baganda mazia handi heaven raikabineria.
Amen. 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 Amen.
Mungu wa mbinguni atatetea wale ambao watamsikia, wale ambao watamfuata. Ulimwengu wa siku ya leo, kanisa la siku ya leo, wanataka kusikia,
Ele. Benya
lakini hawako tayari kusikia Mungu.
kabenya
Naombea roho yangu iwe ikisikia Mungu wa mbinguni.
esa kula
Naamurisha masikio yangu yasikie Mungu wa mbinguni.
sama kaula Nyasaye
Naamurisha maisha yangu, naamurisha hali yangu, naamurisha mwili wangu, naombea maisha yangu, naamurisha akili yangu isikie Mungu wa mbinguni.
Nyasaye
Sitasikia hali ya maisha. Wapendwa wa Mungu, mateso yametupata, mashida yametupata kwa sababu hatujasikia Mungu. Biblia inasema ya kwamba Isaia nabii alisikia mtu akasahau sauti, akasahau Mungu.
Bible boranga Musa nabii yaula Mungu niye bila sauti niye bila Nyasaye boranga
Biblia inasema ya kwamba wakati ule Mungu aliua, wakati ule mfalme Uria, wakati mfalme Usia aliondolewa, kila umetegemea ndio ukakosa kusikia Mungu.
Nyasaye mfalme Usia yainibwa Roma hula
Ninakiamuru leo kitakufa, hata kama ni mume umetegemea na ukamsikia kuliko Mungu, sauti ya Bwana inasema ataondolewa.
lenyamure kama ukamkuja
Mungu anatafuta watu na anatafuta watu wamrudie, wamsikia kama mwanzo.
Nyasaye eto ule kama
Wakati uliokoka ulisikia Mungu, wakati uliokoka ulitamani Mungu. Hata kuna watu walikuja kanisani hii na walikuja wakitamani kusikia Mungu, lakini leo hawasikii Mungu.
abantu becha mukanisa becha kuula Nyasaye lero baulakho Nyasaye tawe ichile khubole
Nimekuja nikuambie, Mungu anauliza kwa nini haumsikii tena?
Nyasaye areba khulwa sina somula.
Praise the Lord.
Amen.
Hapa kuna mtu alikuwa ananiambia juzi, baadhi ya wamama watatu nilifukuza ndio kanisa nusu ikaondoka.
Ano khulero mundu yakhabele balia bamama bataru bakhwakhukha ifwe nifwe khulipalika
Sisi ndio tunalipanga hii kanisa. Walikuwa wanalipa lakini wao sio Mungu.
balipa lakini sibali Nyasaye.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Sisi ndio tunakufanyia Bishop Day.
Ifwe nifwe
Walikuwa wanafanya lakini sio wao Mungu.
yabo sibali Nyasaye.
Yule Mungu aliniita hata leo ananilisha.
Nyasaye
Yule Mungu aliniita hata leo ananipa mafuta ya gari. Yule Mungu aliniita hata leo ananilipia makao. Yule Mungu aliniita hata leo nyumba hii inalipika. Natangaza ya kwamba ni wakati wa kusikia Mungu.
Masanga ni wakati wa
Majira ya mwezi wa 10 ni ya kusikia Mungu.
mwezi wa 10 na kukula Nyasaye.
Hey, haleluya.
Amen.
It is our month
Hii mwezi yetu
kusikia Mungu wa mbinguni.
okula Nyasaye.
Praise the name of the living God.
Amen.
Hata kama amekuwa askofu wako, nimekataa kukua chini ya maneno ya mtu.
Akanali bishop
Lakini nataka niwe chini ya maneno ya Mungu. Navunja kila maneno na mikataba. Sitakaa chini ya sheria ya maneno. Sitakaa kwa sheria ya sauti ya mwenye mwili na damu. Isaia akakaa kwa sheria ya mtu. Haleluya.
Amen.
Bwana anatafuta Isaia ambaye amepotelea kwa mtu, amepotelea kwa mfalme.
Nyasaye akawaisaidia wakorra mufalme
Yaani tangu siku uliletewa unga,
okura litukhu lyalero busie
siku ile uliletewa unga, siku ile uliletewa shukari, siku ile ulipata kazi, sauti ya Mungu ikakatika, kusikia Mungu ikakatika.
litukhu lyalero litukhu lyalero litukhu lyanyoleka esauti ya Nyasaye okula Nyasaye
Praise the name of the Lord.
Amen.
Naongea na manabii wale wako hapa, wale ambao wameletewa kakitu, wale ambao wameletewa shukurani.
Nomande bana akalero akalero asa
Naongea na wachungaji wako hapa, wakati ulihubiri mahali watu wakakushukuru, sauti ya Bwana ikanyamazishwa tena.
nomande olwacho ya Nyasaye.
Makata ya Baboria reka baganda mazia.
Amen.
Mungu anawaonya leo, hata kama ulipatiwa wewe, wacha sauti ya Mungu iendelee, wacha Mungu aendelee.
Nyasaye ana atakawa eiwe Nyasaye
Vitu vya Ulimwengu. Naona nabii Elisha akasema sitaki zawadi ya Naamani kwa sababu itaondoa sauti ya Mungu.
Nabii Elisha sinye sauti ya itakuine sauti ya Nyasaye.
Niko na shida lakini sitaki.
Nene tabu
Nalala njaa lakini sitaki.
lakini
Nimerarukiwa lakini sitaki.
ngoma ikuwa lakini si
Sina mshipi ya kufunga longi nashika na mkono lakini sitaki.
mbura lakini sinyata
Sauti ya Mungu inatunzwa.
sauti ya Nyasaye.
Kukaa na Mungu ni kutunza.
Ukhwikhala nende Nyasaye
Kusikia Mungu lazima utunze hiyo kusikia Mungu.
khula Nyasaye lazima
Mahali mnakutanaga na Mungu lazima utunze hiyo njia.
akana nende Nyasaye
Rekataya mazia.
eri.
Natabiria mtu mahali hapa leo ambaye alitolewa na shida kwa kusikia Mungu.
Amen. Amen.
Hapa naongea na mtu ambaye anasema nilikuwa naota ndoto.
Anomanyene mundu
Mungu alikuwa ananiongelesha.
Nyasaye anomea.
Mungu alikuwa ananiambia.
Nyasaye anomea.
Lakini ya ndoto ilienda wapi?
Lakini nikulora maono kati
Maono ilienda wapi? Wakati ulisikia watu, wakati walikuja kukuona.
olwa bandu olwabetsa khulola
Mara nyingi,
mara henji
ama niacha kusema, hapa kuna mtu siku moja Mungu akaninenea, kaniambia kuna mama atakuja kesho Jumanne kwa huduma na kuna 70,000 kwa bahasha ya brown atakuja nazo.
ama ndeke khubola hapa khulileno mundu khuli nende 70,000 basha brown etakuchana
Na siku hiyo hatujalipa mpaka nyumba, siku hiyo hatujalipa mpaka maji.
na itura sikulipa hata maji
Saa hiyo hata tumekatiwa maji.
umkhala ki
Mama Sara sijui alijuanaje na watu kule tulihamia, ndio akaongea tu na watu huko tukapata unga.
na akaomba tu
Lakini kabahasha kalikuja hapa Jumanne.
Jumanne bahasha
Hey, we kamenona wewe.
kazuri.
Ha?
Nikiwa nimeketi hapa, Bwana akaniambia ndio huyo ameingia, usiguze hata shilingi,
Amen. Oratira wakati silingita msaire
muombee na usiwekelee hata kwa kikapu ya sadaka,
norarakata msikapu sesa
wekelea hapa juu ya madhabahu kwa pulpit,
ewe orewe bahasha ile
na ukitoka nitakuonyesha yule utampatia.
na narura nyakumanya uchamu
Wapendwa, nilifungua tu nikaziona ni mangiri ni mangiri, nikakumbuka vile tutalipa maji.
yafungura nalo nakumbuka
Mama Sara amesikilia hapa hiyo.
Mama Sara wakatesiani
Nikakumbuka vile watoto wote walikuwa nyumbani, Douglas na Mwenda, na wote wako form 3 wako nyumbani.
hata bana bamwesa balingo bahungu.
Praise the name of the living God.
Amen.
Alafu nikakumbuka Bwana aliniambia hata moja usiguze.
Alafu nikumbuka Nyasaye uboe.
Alafu nikapigia Sharidi nikamwambia nitumie ile pesa ya Vivian.
Alafu nikupiratia aledi nimbola rumia pesa kabisa.
Sio mbali, hizi ni juzi.
Nina hiyo.
Haleluya.
Amen.
Alafu wakati nilitoka hapa Bwana akaniambia kuna wazimu wako kwa barabara pale KAG.
Rwanda rwa na Nyasaye nyambola mraru alipapa.
Nikatoka hapa nimebeba bahasha nikasema maka labuzi atabaganda lima.
Naenda na
Hii Baba utanipatia yangu itakuwa ya baraka kuliko hii.
ndio hiyo. Amen.
Nikakutana na mtu wazimu.
Ni nyoro mraru ni ukula pesa.
Ninunulie kakitu. Hapo magari nasimamaga na hapo.
Ama mtoka kisinjira yao.
Alafu nikamwambia shika hii bahasha.
Nimbola tile bahasha hiyo.
Akafungua akacheka.
Nafungura na tseha.
Kwa sababu nataka kutunza sauti ya Mungu.
Kulokubera nyakunde sauti ya Nyasaye.
Praise the name of the living God.
Amen.
Sasa hiyo area ya nyumba hii ni kubwa.
Nyasaye
Sasa hiyo stima ya hii nyumba italipwa.
esi kulipwa.
Oh, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mungu anatafuta watu ambao watamsikia.
Sasa abantu bohumu.
Pesa imeondoa sauti ya Mungu kwa maisha yako.
Apesa kanyala kuine sauti ya Nyasaye bulamu bubwo.
Bwana anataka tumrudie.
Nyasaye nyakhumukalukhire.
Haleluya.
Amen.
Hata wakati Mungu alikwambia na utoe sadaka.
Kata Nyasaye yabola mbinye sadaka.
Na Kristo hiyo sauti Kristo, Kristo, Kristo.
Pepo hiyo. Hapana.
Kata, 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 kata hiyo kata hiyo nimekanzu.
Hiyo laini. Nimekanzo.
Haleluya.
Amen.
Nataka ugeukie jirani mwambie ni wapi mlipoteleana na Mungu.
Kalukira jirani murebe niena mwayona nene.
Biblia inasema kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 21.
Biblia bora Mathayo mstari 21.
Sio wote wamwitao Bwana Bwana
Sibali bosi baranga Nyasaye Nyasaye balinjira mwikulu ta.
watakaoingia mbinguni, lakini ni wale wanatenda mapenzi ya Baba yangu, wale wako tayari kusikia vile Mungu anasema.
Bale abakhola amang'ana abali tayari kuula kwa Nyasaye.
Kanisa la Roho lazima lisikie vile Mungu anasema.
Kanisa ya Roho eule bwe kanisa.
Watu ambao wanaongozwa na mambo ya kinabii lazima wasikie vile Mungu anasema.
Abantu bongozwane na mang'ana kana.
Lakini wakati mwingine naketi peke yangu nasikia vile maisha inasema.
Ndikhala senyene
Wewe unasikia vile watu wanasema juu yangu, nasikia vile watu wanasema juu ya maisha yangu, nasikia vile watu wanasema juu ya kanisa.
Bandu baloma abandu bamonya bulamu bwange, abandu baloma khwikani
Juzi niliketi peke yangu nikasikia vile watu wamesema, nikaambia Bwana, ingewezekana unitoe Naivasha, ingewezekana unitume hata Nairobi nikahubiri, ingewezekana unitume Amerika nikahubiri.
yesa syenyene mbunabo abandu Nyasaye noyanza uminye Nyasaye tuma kata Nairobi kata nzia Amerika.
Bwana akaniambia umeanza kusikia watu, na wakati wote unasikia watu ninaondokana.
Nyasaye niyambona na buli lwosi lwoula
Nikarudi kwa magoti nikamwambia Baba, nisamehe Baba, nimekosea na tubu mimi, nataka nikusikie nikiwa Ekitela.
ningalukha mumasikamo nimbola Nyasaye niye natu kenya khule nindi
Mimi nataka nikusikie zaidi ya vile nasikia watu, nataka nisikie Mungu.
kenya khule zaidi wakula abandu khule
Si Mungu ainue watu ambao watamsikia.
Nyasaye ino abandu
Si Mungu akurudishe kwa njia uwe ukimsikia.
Nyasaye akhukalusie khunjira
Baba wa mbinguni akurudishe kwa nafasi.
Baba akhukalusie
Ukiwa umelala usikie Mungu.
noirayo ule
Ukiwa kwa kazi usikie Mungu.
noli khukazi ule Nyasaye
Hata kama kuna vita, nataka nisikie Mungu.
kata naba kuna
Joshua alikuwa kwa vita akasikia Mungu.
Joshua yali mubita
Biblia inasema ya kwamba Daudi walikuwa vitani, na wakati walirudi katika kijiji cha Siklagi wakakuta mji umechomwa na wake na vitu vyote vimeibiwa.
Daudi bali mubita olwa nibakalukha banyola byabwe byosi
Daudi akatumana akasema niletewe ebodi.
Daudi naruma lero
Akaingia Shilo asikie Mungu.
niyenjira
Akauliza, Bwana, nikifuata watu nitawapata?
nareba Nyasaye
Naye Mungu akamwambia Daudi, enda na utawapata na utawapiga na utarudisha kila kitu.
ne Mungu nabola Daudi ne na uchawa na uchokarusia
Unajua kwa nini neema yako haijarudi?
lwasina neema ye
Kwa sababu hujawahi sikia Mungu.
osili khula Nyasaye
Unataka kusikia Mungu na watu.
wenya khula Nyasaye n'abandu.
Hii ndugu Bwana ni agosho.
Amen.
Mungu anasema nini?
Nyasaye abola sina
Wewe utaomba usikie Mungu anasema nini?
iwe sili kusaye ule Nyasaye Nyasaye nasili khuloma ikhala yawo mwika mzima
Kama Mungu hajaongea, kaa hapo mwaka mzima. Unarudi hapo, Baba ninakungojea raboza ndarababuri taya mazenderi ba. Alafu kama hajaongea wewe rudi nyumbani.
Nyasaye naoma khuloma kandi khandi mukamba kalukha.
Kesho kuja tena hapo. Haleluya.
Amen.
Lakini shida tumeshindwa kungojea.
Lakini sikwenya
Isaia alikuwa anajua Mungu anaongeaga, lakini akaibwa mawazo.
Isaya yali amanya lakini niye bwana
Tusikie Isaia 6:8.
akhule Isaya
Hii message ni tamu.
hii message ujumbe kusikia Mungu
Hii ujumbe haina mwisho. Kusikia Mungu. Ambia mtu na lugha ya kwenu kusikia Mungu.
ohula Nyasaye ohula Nyasaye.
Akira yako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amrudie tena, mwambie akira yako.
Ohula Nyasaye ohula Nyasaye amarwi kanje kenyanga ule
Kusikia Mungu. Mwambie masikio yako yanahitaji kusikia Mungu zaidi ya vile kusikia watu.
zaidi ohula bantu amasikio ka Priscilla amasikio ka Priscilla amarwi ka Priscilla kali tayari khula
Masikio ya Robert. Sema masikio ya Robert. Masikio ya Robert iko tayari kusikia Mungu zaidi ya vile inasikia watu.
okuyomba lwakula
Bwana anatafuta watumishi, sio watumishi wale wanajua kuomba, sio wale wanajua kutabiri, sio wale wanajua kuomba, sio wale wanajua kuhubiri, sio wale wameenda theology, sio wale wako na degree, sio wale wako na diploma kama mimi.
Nyasaye akhaba sio bandu bamanya sio bamanya sio bamanya sio bamanya sio bamanya sio bali nende diploma.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini anatafuta wale ambao wako na masikio ya kusikia Mungu.
Lakini akhaba bali nende masikio akokhula Nyasaye.
Wewe uko na masikio ya aina gani?
Iwe nende marwi kaina iwe nende marwi
Jua hapa tuko na masikio, lakini ingine inasikiaga moshene, ingine inasikiaga watu, ingine inasikiaga mabaya, ingine inasikiaga maombi.
ilala liula ilala liula abantu ili liulama ili liulama mbi
Masikio ya Mungu, muulize mtu inasikiaga nini?
amarwi ka Nyasaye kaula mang'ana menji
Mambo mengi sana, lakini kile inapenda kusikia sana ni wale watu wanarudi wanamwambia, Baba nimekuja.
lakini nanyala nabandu bakalukhanga babola Nyasaye Nyasaye baba ngalukhile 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 ndine shida hata ne shida Nyasaye ngalukhile ngalukhile Nyasaye nimekuja.
Oh Baba nimekuja. Baba nimekuja. Baba nimekuja. Baba nimekuja. Yesu nimekuja. Nimekuja. Na vile niko na shida, hata nimeweka shida kando. Baba nimekuja nikuabudu wewe. Nimekuja Baba. Nimekuja Yesu. Haleluya.
Amen.
Kulikuwa na kipofu mmoja.
Khwali nende omundu oralola omundu oralola uyo
Na huyu kipofu hakuwa anaona, Miti, akaenda na miti, akafika kanisani.
Yatsane simutsa yatsane mkokoti niyona mkanisa.
Wakati alifika kanisani, akaketi, akacheka, akamwambia Bwana asante, nimekuja hapa, sijakuja nikuombe nifunguliwe macho,
Lwayona mkanisa yekhala nachekha nabola Nyasaye njijire ano sinjire kusaye ufungure chimoni
sijakuja nitete mbele zako, nimekuja tu nikuabudu leo, nimekuja leo nikuabudu, nimekuja leo nikuabudu, kwa sababu umenipatia afya, kwa sababu tu umenilinda.
sinjire imbeli huwo ta njijire sakhukalusilie njijire sakhukalusilie njijire sakhukalusilie sababu mbe obulamu uninde
Akainua mikono yake miwili akaanza kuabudu.
nakinga makhono kake nachaka khwema
Nimekuja Baba, nimekuja Baba,
uniponye.
maisha yangu Baba, nimeleta kwako uyaponye, nimekuja Baba. Alipokuwa anaendelea kuabudu, Bwana akainukia kiti chake, kwa sababu amesikia mtu ambaye anaabudu na roho, ambaye hajakuja kunung'unika, ambaye hajakujia uponyaji.
Nachirila khwema Nyasaye nasinjira khulwokhubera ulie ambaye abulile mwoyo asiane sietele uponyaji
Akamwambia, receive your sight.
akamapokea uponyaji,
Pokea kuona kwako.
pokea uponyaji
Mara ndugu akaona kama mwangaza, akasema I can see.
mara kama bulafu nara nyala khulola nyala khulola.
I can see. Sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu. Haleluya!
Amen.
Jehova Power, haleluya!
Amen.
Tunaweza ona mbali kama tutajitoa tumwabudu Bwana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ambie mtu napenda Yesu maana anakuja na ujinga.
Nayanza Nyasaye huyu kabisa.
Napenda Bwana Yesu.
Nayanza huyu Yesu kabisa.
Hata wote wanikatae, nitasikia Yawe.
Hata bantu basi nambule
Yeshua, nitakusikia.
au kabisa na amen.
Haleluya. Kuna kitu ndani ya moyo wangu kinanichoma, lazima nikiseme.
Yesu.
Jamani, huyu Yesu ndiye Ezekieli alivyonitendea. Nilikutana na mfalme mmoja, kaniambia jina lake ni Yesu. Huyu Yesu, jamani, huyu Yesu ndiye Ezekieli alivyonitendea. Huyu Yesu, jamani, huyu. Haleluya. Isaia akamwona Bwana baada ya kusikia mtu. Leo ninataka nitabiri na nitabirie mtu mahali hapa. Wewe uliona watu sana, sauti ya Bwana ikaondoka. Wewe ulibebwa na watu sana, ukaona hali sana, Mungu akakuondokea. But I've come to declare, to decree today in the mighty name of the Lord Jesus, ya kwamba sauti ya Bwana inarejea. Mungu wa mbinguni anarejea. Kusikia Mungu kunarejea. Hata kama uotangi ndoto, naashiria neema ya ndoto, naashiria neema ya sauti, naashiria neema ya maono. In the mighty name of the Lord, Mungu anakutoa kwa kuwa mateka ya mwanadamu. Hautakuwa mateka ya hali unapitia, hautakuwa mateka ya maisha unapitia. Receive the grace ya kuondoka kwa hali uliletwa. Hata kama ni mateka, umefanyika mateka ya madeni, mateka ya kulala njaa. Natangaza saa hii, natangaza leo, ninaashiria neema na mafuta ya Bwana yatakaye kutoa kwa nyumba ya Uzia. Haleluya! Kwa mateka unatoka, kwa mashida unatoka. Lazima usikie Mungu. In the mighty name of Jesus. Inaashiria mafuta kuanzia saa hii, masikio yako yatasikia Mungu. Kwa jina la Bwana. Reboza na baganda rima. Raita before raita bileria. And before raita genteria.
Isaia inuka, enenda ukatabiri. Isaia inuka, toka kwa umateka, toka kwa usika. Hiyo njaa inakufa, hiyo magonjwa inakufa, hiyo laana inakufa. Neema ya Bwana inaashiriwa leo. Neema ya Bwana itakuokota leo. Hata kama uko jangwani, neema ya Kristo Yesu itakuendea jangwani. Wewe hautakaa jangwani. Makata ya mazia andiko nitasema kwa jina la Yesu, hutakufia jangwani. Kuna uwezekano rikadoza ntarabu
Kabisa. Amen.
Amen.
doza la baganda.
Amen.
Mungu wa mbinguni anaendea watu jangwani.
Amen.
Naona kuna watu wako jangwani, kazi zao zilikauka, sasa hawana kazi, sasa wameishiwa tu, wanajiuliza tutatokea wapi?
Amen. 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 Amen.
Tutatokea wapi?
Ina maisha
Maisha itatokea wapi? Wachana na maisha. Mungu utamsikia hata kama kuna kazi. Sauti ya Mungu utasikia, sauti ya Mungu itasikia.
cha Mungu.
Hapa kuna watu walipewa neema kwa mikono, na ninaona mabega yao ya mkono ya kulia siku zote zinaishi na uchungu. Ndio huyo malaika ameshuka, ndio hiyo mikono inafunguliwa. Hawa walikamatiwa mikono, hawa walikamatiwa huduma. Pokea hiyo neema. Ndio hiyo malaika anazai ndani yao. Raita 400 rebo rekadiza tabaganda raita bileria heaven b andika heaven number raita BQ 4D raita bahandi raita B andiko Q raita bileria. Huduma ya mwanzo inarejea. Hata kama alikukata mikono, sasa maisha yako imekuwa kuchanganyikiwa.
Amen.
Na tabiri katika roho wa Bwana ya kwamba Isaia utainuliwa tena.
Amen. Amen.
Hiyo mikono inaashiriwa, hiyo moto inatembea, hiyo moto kwa mikono, hiyo moto kwa mikono, kila huduma ilikamatwa, hiyo inaashiriwa, kila huduma ilikamatwa inaashiriwa, kila huduma ilikamatwa inaashiriwa. Kuna neema ya kusikia Mungu tena. Makata ya maganda mazia shaka maganda rimazeria. Hata kama umeishi kichakani, kuna watu ambao wamekaa ni kana kwamba hawana msaada,
Amen. Kulina n'abantu bekhalanga mamba umane
kila kitu kimewageuka.
buli sindu syaba
Roho wa Mungu amenituma niongee na watu leo.
Nyasaye umbole ndome nako oule Nyasaye.
Kama tutasikia Mungu, Mungu atakurudisha kwa starehe yako.
Nyasaye chakuka.
Mungu anakurudisha kwa starehe yako.
Nyasaye chakuka.
Kanyumba kazuri tu ndio unataka, tu vitu vizuri vizuri vya nyumba, ni mavazi mazuri unataka.
Kanyumba sakalayi salulayi. Echimo chile ina Nyasaye
Ngojea, sikia Mungu alafu analeta. Wakati unasikia Mungu, hata nasikia hapa kuna watu wamekuwa wakitii Mungu na kusikia Mungu.
wana ule Nyasaye. Amen.
Baba anawatumania as from today.
Nyasaye abaruma kitambo kuanzia leo.
Kuna milango saba inafunguliwa leo. Ninaona mbingu ikifunguka, naona malango mazuri.
Arorasi
Nikihubiri naona malango mazuri yakifunguka mawinguni.
arora mlango mulayi kuchifungua
Naona malango mazuri yakifunguka mawinguni.
mlango mulayi
Naona malango ya dhahabu yakifunguka mawinguni.
dhahabu
Na inaashiria bahasha ya watu.
anachilaba
Na inaashiria kile kilikamatwa.
ili kama
Wale walikamatwa kazi, ndio hiyo kazi inakuja. Kuna watu walikosa kazi, na tabiri kazi yao inaashiriwa.
pokea pokea kwa jina la
Ndio hiyo inapokelewa kwa mikono. Hiyo kazi inaashiriwa leo. Hiyo pesa inaachiliwa leo.
pokea
Rekata ya baganda mazira.
pokea.
Hapa kuna wamama watatu ambao bado kwa sababu ya kutosikia Mungu wamekuwa na shida ya tumbo.
Yes. Yeah.
Hapa tumbo ya chini. Bwana ameniambia leo kama mtasikia Mungu, shida ya tumbo inaisha leo.
Kwa jina la Yesu.
Leo shida ya tumbo inaisha. Kama uko hapo utakimbia hapa nikiendelea kuhubiri katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Wamama watatu.
Hata kuna wengine walipewa huduma ya kutembea wakiomba kwa barabara, lakini wakapuuza wakasema sio Mungu.
Yes.
Ona vile leo wanaumwa na miguu, wanaumwa na miguu. Kupuuza sauti ya Mungu. Isaia 6 mstari wa 8. Nimalizie ujumbe wa Mungu alafu tuendelee Jumapili.
Amen.
Na message ni kusikia Mungu.
Amina.
Kama tutasikia Mungu tutafanikiwa.
Amen.
Mungu ana shida ya kupea gari. Gari ndio unaomba. Yangu ilikuja hapa na tulifanya harambee hapa mara ngapi? Tulifanya harambee wakati corona ilikuja, hiyo pesa tukatumia yote kununulia watu chakula na kulipa kanisa.
Baba akalete gari hapa nikiwa kwa huduma. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bado juzi aliniambia, bado aliniambia ile gari yenye ataniletea hata ina mchungaji Naivasha.
Bado. V8.
Ai! Sitaki gari, nataka nisikie sauti yake.
Aya, sienya kutoka.
Hiyo sauti italeta gari, hiyo sauti italeta mali, hiyo sauti italeta uzima.
Sienya yenye itakwenda.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Unajua shahidi amesema ati hutaki.
Hata.
Pokea yako.
Amen.
Pokea, pokea, pokea.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Pokea. Yeah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Si mtu anaashiria kile ako naye. Amen.
Kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wake ni wa 8.
Nataka tusome Biblia inasema,
Biblia inasema kwamba kisha nikaisikia sauti ya Bwana.
sikia, kisha nikasikia sauti. Hiyo ni Isaia.
Kisha nikaisikia sauti ya Bwana
Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani?
akisema, ni mtume nani?
Praise the Lord.
Nani nani? Amen.
Wewe umeketi hapo, washa bishop ahubiri, bishop ahujie.
Wacha Bishop aongee.
Lakini wakati umeketi hapa
Rowi haye ule sauti ya Nyasaye.
unasikia sauti ya Bwana. Hakujukidhakari, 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 hakujuneye. Haleluya.
Amen.
Ni Mungu tunatafuta, ni Mungu tunatafuta, ni Mungu tunatafuta. Mungu yuko hai. Haleluya.
Amen.
Mere na mduki sio kipofu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Yesu ni Bwana.
Amen.
Kisha nikasikia sauti ya Bwana
Naule sauti ya Nyasaye nabola tume wina.
akisema, ni mtume nani? Hey, praise the Lord.
Amen.
Kule Njora baba yangu Mungu anauliza ni mtume nani?
Nyasaye baru.
Marua Mungu anauliza ni mtume nani?
Nyasaye baru
Wachungaji wa leo wamemzoea Bwana.
Wachungaji wa sasa
Mungu amekosa mtu wa kutuma.
Nyasaye
Kanisa la leo limezoea unabii.
Kanisa sasa Amen.
Praise the name of the Lord. Manabii wa leo wamezoea kuongea.
Manabii bana na
Hata nikifanya nini nitatabiri tu. Kwa nani?
Wa.
Utatabiri lakini mbinguni hautaingia.
Nyasaye winjira ta.
Utahubiri lakini mbinguni hautaingia.
Takamba lakini
Ama tusome maandiko. Shikia hapo. Nisomee Mathayo 7:22. Wengine watasema Bwana hatukutoa unabii kwa jina lako. Akawaambia siwajui. Hapa hakuna shortcut. Hata kama unaletanga maziwa, unaweka majani na sukari, alafu unaletea Bishop Robert. Ha? Hapa hakuna hiyo.
hakuna.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 22.
Yes.
Biblia inasema kwamba wengi wataniambia
Wengi wataniambia,
siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina
Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina. Sikia Isaia 6:8, nikasikia sauti ya Bwana akiuliza ni mtume nani?
na kwa jina lako
Wote walipotea. Biblia inasema ya kwamba katika Mathayo chapter number 7 verse 21, 22, hatukufanya unabii kwa jina lako.
20, na kwa jina lako
Mlifanya unabii ni sawa, lakini mlipotea. Geukia mtu mwambie wacha kupotea, rudia Mungu wa mbinguni. Wengine watasema tulifanya miujiza kama ile ilifanyika hapa. Bwana atawaambia endeni huko siwajui. Soma mstari wa 23.
ndipo nitawaambia
Ndipo nitawaambia
dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe,
sikuwajua hata mara moja.
ondokeni kwangu.
Nataka uulize jirani, wewe unaona kama Mungu anakujua? Hata sadaka unaibara, unaleta change yenye ilitoka kwa mkate asubuhi, ndio unatoa sadaka. Ulilipwa mshahara 3,000, hukufanya tithe yako, na ni shilingi ngapi? Pia 300. Unaibia mpaka Mungu, alafu unataka kusikia sauti ya Mungu. Maandiko inasema usizini, wewe unakimbia tu, alafu wewe unataka kusikia Mungu. Unaenda mbinguni gani?
Hakuna.
Haleluya.
Amen.
Watu wa leo wanataka watabiri Hawajasikia Mungu. Wanataka wahubiri na hawajasikia Mungu. Wanataka waombe na hawajasikia Mungu. Isaia akasikia sema, nikasikia sauti ya Bwana. Nikasikia sauti ya Bwana
Yahule sauti ya Nyasaye.
akiuliza, nikamtuma nani?
Nareba
Naivasha yote imechafuka, watu wamecompromise, watu wametenda, wamefanya chukizo,
Naivasha yosi abantu bakhola chidhambi
wametoka kwa njia yangu.
barura khunjila.
Nikiwa Mungu ni mtume nani?
Nyase nisili Nyasaye rume wina.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Turudi hapo Mathayo tusikie ate akasema nini? 24.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu
Kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya.
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili
Mwenye anasikia maneno ya Mungu na anafuata, huyo mtu ako na akili.
aliyejenga.
Mwenye afanyi mapenzi ya Mungu ana nini?
Ana akili.
Ana nini?
Ana akili.
Ai, ni nyinyi mmesema. Amen. Turudi Isaia. Praise the Lord.
Amen.
Mwenye kufanya hayo ati atakuwa na nini?
Atakuwa na akili.
Atakuwa kama mtu mwenye.
Ako na akili.
Isaia 6:8.
Kisha nikaisikia sauti
Nikasikia sauti ya Mesia akiniambia, nimtume nani?
akisema, nimtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yangu?
Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume, nitume, nitume Baba, nitume, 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 nami nitaenda. Nitume, nitume, nitume Baba, nitume, nitume, nitume nami.
Nitaenda, nitume.
Kwa wachawi nitume, kwa waganga nitume. Hebu tikisa mabega kidogo, hebu simama kidogo kwa miguu yako jamani, kwa sababu hapo umekaa sana. Yaani umekaa chini hata hujasikia Mungu. Yaani nataka waambie, nitume, nitume, nitume Baba, nitume, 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 nami nitaenda, nitume.
Nitume, nitume, nitume Baba, nitume, nitume, nitume nami nitaenda, nitume.
Kwa waganga nitume, kwa wachawi nitume, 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 nami nitaenda, nitume. Praise the name of the Lord.
Amen.
Mungu anauliza ni nani nitakayemtuma?
Amen.
Kwa maana wote wamepotoka, wote wametoka kwa njia.
Amina.
Amen.
Wako kanisani leo ni kuruka, tunaruka, lakini ngojea kesho ukute mtu.
Nitume.
Ha? Ngojea kesho ukute mtu,
Linda mkambo lindo mundu.
mtu mwenye anaenda mbinguni.
Omundu acha mwikulu.
Haleluya.
Amen.
Na sijuzi hapa nilikanya waimbaji,
Juzi ndakaira babembi.
nikawaambia ile takataka wanapaka hivi,
Nimbabola takataka bebakhayi.
alafu hawataki kuruka, anaimba hivi, rukia Yesu, na wao waruki juu hawataki makeup imwagike, hawataenda mbinguni na wasikiangi sauti ya Mungu.
Abantu sibenya khuruka ta. Benya makeup sibacha mwikulu ta. Sibawule sauti ta.
Hapo wanapaka damu hapo,
Alafu babakhe machaiya.
hapo hataki kufungua mdomo sana, atakula yote. Ukiona mtu ako karibu na mwambie, oi, tafadhali hutakuwa mbinguni na kuna hatari.
Tafadhali. Mwikulu kulinenda.
Hebu tuendelee, soma mstari wa 9. Nikasikia sauti ya Mungu. Naomba uketi chini kidogo.
Mstari wa 9.
Yes.
Naye akaniambia, enenda ukawaambia watu hawa, fulizeni kusikia lakini msifahamu, fulizeni kutazama lakini msione.
Naye akaniambia, amen. Haleluya.
Amen.
Enenda waambie hao watu.
Sobabola bandu yabo.
Enenda waambie hawa watu.
Sobola bandu yabo.
Mungu anaweza kukutuma
Nyasaye anyala khuruma nende chinjira
na hiyo mienendo yako. Si unajiona vile uko?
somanyire bwofwana
Wale wanatutazama YouTube, Mungu anaweza kukutuma.
abakhola YouTube
Na wale wengine wanatufuata TikTok na Instagram na Facebook,
abandu ba
Mungu anaweza kukutuma.
Nyasaye anyala khubaruma.
Mungu anaweza kukutuma mahali.
Nyasaye anyala khuruma abundu.
Praise the name of the Lord. Kusikia Mungu.
Okhuwulila Nyasaye.
Isaia akasikia sauti ya Mungu.
Isaya nawulila sauti ya Nyasaye.
Exodus chapter number 19 and verse 9.
Amen.
Exodus Kutoka 19 mstari wa 9.
Exodus.
Kati hapo tuendelee Jumapili na ujumbe. Bwana apewe sifa, ama tuendelee?
Tuendelee.
Wangapi wanabarikiwa? Najua hapa kuna watu wameboeka sana. Haleluya.
Amen.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Kutoka sura 19 mstari wake na wa 9.
Naam.
Biblia inasema kwamba Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa, tazama,
tazama, mimi naja kwako katika wingu zito,
mimi ninakujanga kwako kwa wingu nzito. Geukia jirani umpatie high. Mwambie Mungu anakujanga kwako na njia gani?
Nyasaye chakuiwe nende injira
Musa alimie tena, mwambie alikuja kwa Musa na wingu.
yecha Musa nende
Mwambie kwako anakuja na njia gani?
owa yecha nende injira.
Unajua watu wengine Mungu anawatembeleanga wakiwa kwa usingizi.
Abandu bandi Nyasaye becha bali yecha nende chindo.
Yaani anakuja na kawingu kazito. Praise the name of the Lord. Nini iliendelea?
Amina. Nisina cha chikira
Mungu akakosa kukuja tena.
Nyasaye nauma khwicha khandi somanyire sina
Si unakumbuka nini ilitendeka? Leo ninataka turudie njia.
noli kulondola
Leo nataka tuondoe kile kilitendeka.
khwinya shachili
Turuhusu Mungu wa mbinguni aingie.
khumulekhe Nyasaye enjire.
Sijui kama masaa imeenda ya kwenda Migori.
Bola Nyasaye masaka acheko khucha Midori
Ni saa ngapi? Ni mapema.
bado
Hata kama tutaenda 10 minutes ni tene muno.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Si ni mapema sana.
Amen.
Wangapi wataki twende Migori? Ni wangapi wanataka twende Migori? Si nimewaambia ni iko nje ya mji. Na huko ndio huyo jamaa na mke wake walifisha huko.
Midori nye
Na ndio maana hapo kuna watu wengi waongo sana hapo. Na hapo.
bandu semali ya bandu yao
Na hapo. Kuna watu wengi sana waongo. Hapa mbona umetulia hivyo?
yao yao Midori yao yao.
Ni Anania nao. Bwana akamwambia Musa,
Nyasaye nabola Musa
mimi nakuja kwako na wingu nzito,
ise njicha khwiwe nende lilesi lisiku
ili watu hawa wasikie nitakaposema nawe,
ili watu wasikie wakati nasema na wewe,
nao wapate kukuamini wewe
wapate kukuamini wewe.
nawe hata milele.
Kuna watu hapa wanauliza, kwani mimi huduma yangu itaaminika lini? Unajua mko hapa kwa sababu ya kuamini Mungu wa Robert.
Khuli nende abandu balindanga Nyasaye wa Robert.
Hata kuna mtu mwingine nilimwambia,
Khuli nende undi nambola
aliniambia kwani yeye hana Mungu? Nikamwambia wewe hauna Mungu.
yareba kwani auma Nyasaye? Bishop nambola iwe uma Nyasaye.
Mungu wa Robert ndio anakuwa Mungu wako.
Nyasaye wa Robert yobecha Nyasaye uwo.
Hata saa hii Mungu wa Robert ndio Mungu wako.
Ate saino Nyasaye wa Robert.
Ukitoka hapo unaweza jitengenezea yako huko.
Norulano nocha
Lakini kwa saa hii unaabudu Mungu wa Robert.
lakini sayi wa Nyasaye wa Amen.
Haleluya! Kwa sababu akishuka hapa na moto, kulamba utalambwa.
Olwanyehana no
Akishuka hapa kuponya, kuponya utaponywa.
utapona. Utapona.
Oh, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana akamwambia Musa, mimi nakujanga kwako na wingu, na ili watu hao wapate kukuamini.
Nyasaye nabola Musa senji changu abandu babo
Kuna watu mpaka wa kwako hawajakuamini.
uli nende abandu
Kuna watu unakaa na wao hawajakuamini.
baikhala nabo
Wakati nilikuwa makanga pale stage ya Nairobi ya Nakuru, maana nilikuwa najaza gari za Monolite.
ndali makanga mustage ana olobera ndachaza magari za monoline.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa makanga pale ya kujaza gari za Monolite.
Ndali makanga okuchaza magari Nakuru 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 200.
Nakuru, Nakuru. Nakuru, Nakuru. Ngapi? Ni juzi tu. Naambia mtu ni 250 ama 200.
250.
Au naenda kumwambia iko imebakisha mtu mmoja. Naambia imebakisha mtu mmoja.
Usikae. Usikae
Sauti ya Mungu inaniambia ni uongo. Alafu naambia, oh ndugu, dada, tafadhali mimi ni mchungaji.
Nise ndi mchungaji.
Hapa ndio napataga riziki.
Ano ni anyolani.
Gari yenye inajaza haina mtu.
Liuma msaya.
Lakini nakuomba ili siku yangu ijae, nikitoka hapa nitoke na maziwa.
Litukhu lyanje nindulano
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naomba uingie kwa hii gari.
Winjire mumotoka ino.
Alafu ukiingia Mungu ataleta wale wengine.
Alafu
Huyo mtu anaingia. Haleluya.
amen.
Nakuta mwingine amwambia gari inajaa.
Nyola undi mbola mutoka kwichula.
Na alafu jioni natoka na kitu.
Jioni nirao ningingire.
Na bado nilikuwa nalala kwa mtaro.
Ne baada mwana mucha.
Wewe wachana hiyo maneno.
Lekana mangana.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana hata leo nikienda stage ya Nakuru,
Ne saini Stage ya Nakuru
Wananipeanga parking. Hata juzi kuna wengine waliniambia si ubebe hapo, nikamwambia bado.
na bado
Bado ngojea makanga.
linda makanga.
Kuna mzee wa Migori alikuwa mkubwa wangu anaitwa Juni Jiwe. Njunge, sijui Junge, basi. Haleluya.
Amen.
Wala kifuta kinaiko huko nasema haleluya.
Amen.
Na ningeingia pale mapema kwanza na ubiri.
Ehe.
Sauti ya Mungu nikiambia mtu nimebakisha watu wawili.
Sauti ya Nyasaye ni wabei.
Sauti ni uongo. Wewe kwa sababu ulienda kukosea na wakati ulikuwa unakanywa ni uongo na ukaenda.
Iwali kubona lobei soka ruhano.
Si urudi leo na Bwana atakuponya.
Nyasaye chaku.
Si urudi leo.
Soka ruhano.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kuna siku moja mtu niliombea hapa mama
Uliye tukunda saida mama undi.
na wako na kaosh hapo Naivasha town.
Balinende kawosh Naivasha town.
The year 2018.
The year 2018.
Na magari zao zilikuwa zinabeba matatu
Amitoka chabwe chakinga.
na zilikuwa zinaharibika in chain. Leo
Bwana ndi mwezi mzima sasa.
nilipoenda nikaombea hizo gari zao, mzee wake akanipea gari.
Mwana cha kusaida mtoka chawe. Mzee wenye mtoka.
Nikamwambia mtu msikie.
Nyasaye haba kumule.
Na ndio tupelekane na Mungu ni lazima tumsikie.
Na kuchile Nyasaye mpaka kumule.
Naona kama masaa yaniruhusu, lakini ruhusu nisome vifungu zingine mbili,
Ndola kama oleke some vifungo bindi bibiri.
alafu niombe, na uliyekuwa na fungu lako la 10 utayarishe,
Alafu sae. Owanende fungo lile ya 10 alonde.
na utabarikiwa na Mungu wa mbinguni.
No ucha
Alafu Shahidi ataongea na nyinyi leo
chaleke cha kuloma nenye.
kwa sababu alikuwa na makubaliano na wewe.
Yanende makubaliano nao
Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy chapter number 5 and verse 23.
Deuteronomy
Kusikia Mungu.
kula Nyasaye.
Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 23. Biblia inasema kwamba ikawa mlipoisikia sauti ile toka kati ya giza,
Ikawa mlipokuwa kwenye giza.
na wakati huo huo,
Naomba usalimie mtu mwambie nilisikia sauti nikiwa kwa giza.
Sisi muno mbone naula sauti nindi
Nilikuwa kipofu rohoni.
Mungu wa.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati ulikuwa kwa giza,
Olwali msilima,
huko ulimwenguni ulikuwa kwa giza,
olwali msilima nali msilima,
lakini ulisikia sauti ya Mungu.
lakini waule sauti ya Nyasaye.
Nasikia Pastor Oliver anasikia vizuri kwa sababu hapo na mtafsiri ya nyumbani.
Pastor Oliver ulaure kulongera linende tafsiri.
Mlipokuwa gizani,
Olwali msilima,
na wakati huo huo,
atemrare mzima.
olwali msilima.
Aha, basi
ikawa mlipoisikia sauti ile toka kati ya giza,
mliposikia sauti ile kutoka katikati ya giza,
na wakati huo huo mlima ule ulikuwa ukiwaka,
wakati huo huo ule mlima ulikuwa unawaka moto.
basi mlinikaribia.
Mlinikaribia. Ona hapa kuna watu walikaribia Mungu. Imagine Charity, siku ile ulikuja hapa mara ya kwanza.
Lwandetsa ano mara ya kwanza.
Siku ile uliona Mungu ukiwa gizani,
Olwandalola Nyasaye nindi msilima.
na ulipokuja kwa mlima wa Bwana ukakuta mlima ukiwaka moto.
Lwandetsa mulima kwa Nyasaye. Ninyola mulima ikwatu.
Wapendwa, tulizoea Mungu, tukasahau mali tulitoka, tukasahau kusikia Mungu, na siku ile tulimsikia kwa giza.
Mapendo kwanala Nyasaye. Nikwibila khwarula. Nikwibila khula Nyasaye. Nolwa khwamula msilima.
Leo ninatangaza revival, natangaza ufifio tena.
Noli kuno ndangaza kukwikana. Kwatangaza
Mungu anakuja kurejesha neema ile ya mwanzo.
Nyasaye chahu. Neema ya kwanza.
Kama ulikuja madhabahuni mara ya kwanza na ukamuona Mungu.
Wewe mara wa nolola Nyasaye ano.
Hata juzi nilikuta mwingine alikuwa anaongea story ya Robert.
Hata undi nanywe nandoma story ya Robert.
Na unajua kuwa Robert alikuwa kwa hiyo matatu.
Nomae Robert yanali matatu.
Kuna church pale ilikuwa nzuri sana.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Wewe umewahi fika pale?
Iwe wamala kubona bweneo.
Sijawahi fika, niko na shida. Nikamwambia hiyo shida ikaongezeka mara 100.
Etabu na imenda mara 100.
Sasa amelaaniwa nini?
Amelaaniwa kukuwa na tabu.
Kuongea ongea. Haleluya.
Amen.
Mungu atafanya
Nyasaye nalombe
umusikie katikati ya maadui.
Ile tulikuwa gizani, siku ile tulikuwa kwa shida.
Olwa khwali musilima, olwa khwali musida, abandu benji basala bawula Nyasaye olwa bulamu bwabwe buli
Watu wengi wanaombana, wanasikiaga Mungu wakati maisha yao iko chini. Hapa kuna watu tulikuwa tunafunga na wao, hapa kuna watu tulikuwa tunaomba na wao wakati maisha ilikuwa ngumu, lakini wakati mambo yalibadilika, Mungu alisaulika, hata Mungu wao alibadilika.
ano khuli nabo saya nabo bulamu amang'ana kabadilika. Nyasaye yebulile, Nyasaye wabwe yabadilika.
Baba, naomba unisaidie hata wakati wa kutosheleka, Bwana, nikakusikie tu, niwe tu nikikusikia, niwe tu nikikusikia.
Nyasaye khaba ata kakhaba Nyasaye khulesa mbesesa nikhuwulira mbese nikhuwulira.
Tumalizie na kitabu cha Warumi.
Mutie muwarumi.
Mungu anataka tumsikie sana,
Nyasaye yakhumuwulile zaidi.
na kwa sababu mmechoka,
Khubera muchonyere
si tutaendelea naye Jumapili,
nakuchilile Jumapili.
lakini tusome kitabu cha Warumi 10 na mstari wa 17.
Usome Warumi 10.
Toiwanga hii
Niwe Nyasaye ukhula Nyasaye
kusikia Mungu. Unajua ukitaka kusikia Mungu
umainonyana khula Nyasaye
lazima ukuwe na foundation na principles.
mpaka obe nende sauti.
Sio lazima uingiane na watu sana,
Si lazima obe mbandu,
sio lazima ukule ovyo ovyo, sio lazima uingie kila mahali umealikwa.
si lazima ulie ovyo ovyo, si mpaka ochia abundu orangilwe.
Pastor John, sio lazima.
Si lazima.
Sio lazima upokee kila zawadi unapewa.
Si lazima ubukule sauti choyele.
Sio lazima upokee kila kiatu unavuliwa na mtu.
Si lazima ubukule viatu.
Zingine zinakuwa zimeongeleshwa.
Ebindu bilecha bilome.
Praise the name of the Lord. Si siku moja hapa kuna watu walinishonea suti
Abandu bangabilakho
na walikuwa wakanisa.
ne bali bandu belikanisa.
Nilipoenda turudi tusikie Mungu.
Khukalukhe khula Nyasaye.
Hata kama utakosa kusikia watu,
Kata nokhahula abandu owule Nyasaye.
si usikie Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati ulikuwa unafunga ulikuwa unasikia Mungu. Unajua hata kufunga ni kusikia Mungu.
Lwanofunga waula Nyasaye.
Wakati unaamka saa 9 unaomba unasikia Mungu.
Olwobukha saa 9 owula Nyasaye.
Wakati ulikuwa unaweka alamu ikuamshe saa 9 ilikuwa ni kusikia Mungu.
Olwobeka saa 9 sharp Nyasaye.
Lakini leo ukilala umelala.
Nondi nokone ukone. Asubuhi ya Mungu.
Na bado unasikia Mungu.
Na bado ula
Mulipoteana na Mungu zamani.
ulipoteana na Mungu.
Oh, sorry, sio nyinyi. Haleluya.
Amen.
Mulipoteana na Mungu
Zamani
saa 3 haingepita kama uko kwa magoti.
saa 3 walinochakire
Saa 9 haingepita kama uko kwa maombi.
saa 9 walinochakire kusaya.
Lazima ungejiwekea 1 hour.
Wanyawa.
Ungeomba siku hiyo hata uko unaomba na lugha. Lakini juu lugha imekuwa tabia.
Lakini lugha ya tabia.
Hata ukijitakaza ukichukua tu microphone ya nderere daraba.
Sadari.
Yaani ndimi zimekuwa kwa ulimi. Mpaka kuna mahali tulikuwa mazishi tukakuta kuna mwalimu wa ndimi.
Kulinende mwalimu wa ndimi masika.
Wa mashiafio.
Mashafu.
Mashaitani ya kabisa.
Mashetani.
School of Tongues. Ndio shetani amejipanda kanisani.
Shetani ara kwa mkanisa.
Kwa sababu ukisikia Robert akilimashanga.
Wabona ula bishop.
Na ndio maana hata unakuta mhubiri anasimama sema ongea kwa ndimi dakika moja, na wale wajui kuongea kwa ndimi.
Awajui.
Tunene kwa ndimi na dakika moja.
Kulobako mundi.
Wewe unatoa wapi ndimi na una? Umefanywa shahidi ya uongo, shahidi wa uongo.
Shai. Kwa uongo ujui.
Salimia ama nyie mjaienda? Mjaienda kanisa ukasikia mhubiri akiambia watu waongee kwa ndimi dakika moja? Hujaisikia hata? Na wewe mtumishi? Hujawahi sikia? Pastor John, haujawahi sikia mtu anasema sema kwa ndimi dakika moja? Oh, rama shanga raba.
Nimekutana nao wengi. Nena na dini, anza kunena, anza kunena.
Anza kunena, anza kuongea. Rama shakaba. Hey, watu wanaongea ndimi za uongo ambazo hazina mwelekeo.
Ramashaka. Hawajui.
Mkosa kusikia Mungu.
Kurabula Nyasaye.
Baba nisaidie nikusikie.
Nyasaye honya.
Katikati ya watu wote Robert akusikie.
Akari
Naivasha yote Robert nikusikie.
Mimi nikusikie.
Kabati
Hata wachungaji wakikataa Baba nitakusikia.
hata wachungaji basura
Oh, watu wote wakatae Baba yangu nitakusikia.
bantu basure
Kanisa ikatae makareboza na baganda rima.
Amen.
Baba nitakusikia katika jina la Yesu.
Amen.
Nisomee Warumi 10 mstari wa 17 na nimefunga sasa.
Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wake wa 17.
Yes.
Biblia inasema kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia.
Basi imani. Do you know why I'm teaching this message? Eh?
Unajua sababu gani ninafunza hii?
Nafundisha message ya kusikia Mungu ndio watu wakuwe na imani.
Nafundisha abantu babenedeni
I can hear the voice of God.
naisa nikasi
Naweza kumbe na inaweza.
nyarangula
Nataka kuongelesha mtu ambaye anajidharau mahali hapa.
nyangula omundu
Nataka kuongea na mtu ambaye anajiulizaga ya kwamba Mungu atawahi niongelesha.
omundu
Nitawahi pewa neema ya kinabii.
omundu raulane
Ndiyo, inawezekana.
enyala
Imani huja kwa kusikia na kusikia.
mani onyala hula ninya
Neno la Mungu. Sema unasikia sauti ya Bwana, sema unasikia ujumbe ya kusikia Mungu, ndiyo unakaribia Mungu sana.
oula ujumbe wa Nyasaye lolo Yesu
Hebu malizia. Basi imani huja.
Basi imani chanzo chake ni kusikia,
Imani chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Ngojea. Ati basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno So wewe uliamini mambo gani ulipewa na watu?
la Kristo.
Si walikuletea maneno ili ukasikia na ukaamini na kuamini kwa neno la Kristo.
Bakuleta no swali na mlila ya Kristo.
Nataka usimame kujitangazia kwamba nitaamini kwa neno la Kristo. Niko mbele zako Bwana wa mabwana,